Je, wajua? Unashauriwa kiafya ule tunda lenyewe halisi na siyo juisi ya tunda. Watu wengi hupenda kusaga matunda kwa lengo la kupata juisi na kutumia kama kishushio baada ya kula au baada ya kazi nzito. Baadhi ya wengine pia hunywa juisi kwa sababu ya kutaka virutubisho vingi vilivyopo katika tunda. Kwenye matunda kuna vitu vikuu vifuatavyo, vitu ambavyo vinawafanya watu watumie juisi ya matunda kuwa ni mbadala wa soda. Kuna vitamins zinazoitwa water soluble vitamins, yani vitamini C na vitamini B. Kuna sukari ya fructose na glucose. Pia kuna kambakamba kama juisi haijakamuliwa kwa kumwaga makapi ya tunda. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Ipo hivi, jambo la kwanza, hakuna utofauti mkubwa uliopo kati ya juisi ya matunda na soda kwa misingi ya afya. Wote wana matumizi mabaya ya sukari. Jambo la pili, vitamins za tunda zinakufa kwa wepesi baada ya tunda kugeuka kuwa juisi. Vitamins hubaki hai kwa muda mrefu endapo tunda likiwa katika uhalisia wake. Vitamins zinapokuwa katika mfumo wa juisi huathirika haraka sana na joto la mwanga. Ukitaka hivyo visitokee, weka mbali na joto la mwanga kwa kufunika na kitambaa cheusi na ufiche mbali ambapo mwanga haufiki. Sasa jiulize, mnaokunywa juisi vibandani, juisi ambazo zimesagwa juzi, utofauti wa soda na juisi ni kwamba soda ina viongeza umri na ladha, lakini wingi wa sukari uko pale pale. Soda haina vitamins na juisi za kuhifadhi nazo hazina vitamins. Jambo la tatu, mwili huwa haukojoi sukari hata kama ukiwa unakula sukari nyingi kuliko mahitaji ya mwili. Kumbuka, mwili huwa haupendi sukari nyingi. Binadamu anahitaji sukari iwe inasoma muda wote kwenye damu gramu 5 kwenye lita 5 za damu. Hiyo ni sawa na kijiko kidogo kimoja kwenye lita 5 za damu. Sasa rafiki yangu, unayekamuliwa mua mzima, maembe mawili au zaidi, machungwa ya kutosha, ni hatari sana kiafya. Sukari unayoimiminia mwilini haitokojolewa, itatunzwa katika ini, moyo, chini ya ngozi na kuleta nyama uzembe na kadhalika. Juisi inanenepesha na mwili haujui kubagua mchakato wa sukari ya kiwandani na ya kukamua nyumbani. Jambo la nne, hata ulaji wa matunda unatakiwa ule matunda kwa akili. Kula matunda kwa hamu, kula matunda kama mlo saidizi. Wengi mnayafanya matunda kuwa mlo mkuu. Ni matumizi mabaya ya matunda. Ndiyo, ni ya asili, hayana kemikali, lakini mnakosea. Kula tikiti zima, ndizi 5, machungwa 12, nanasi zima, inafaa kula kwa wastani jamani. Tuwe na ustaarabu katika kula. Kula sana sio kuwa na afya bora, bali kula kwa kuzingatia mwongozo wa sayansi ya mapishi itakusaidia sana kuwa na afya bora. Kumbuka, afya bora inaanzia jikoni kwako. Mimi naitwa Dilunga na mwandaaji wa makala hii ni Dr. Boaz Mkumbo. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili ujifunze zaidi tiba za magonjwa mbalimbali ya lishe kama vile kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, mvurugiko wa homoni na ugumba, shinikizo la juu la damu na kadhalika. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare na Sayansi ya Mapishi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD.